Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte, naweza kusema kwamba ni baba na mama wa Diamond Platnumz, ambapo tunaona kwa upande wa Uncle Shamte na Mama Dangote tunaona mambo sio mazuri. Mambo sio mazuri, inasemekana kwamba Mama Dangote hamuhitaji Uncle Shamte. Maana yake ni kwamba taraka imetoka kimya kimya. Bwana, inasemekana kwamba Mama Dangote ameweza kumunfollow Uncle Shamte. Yani mimi mwenyewe nikaona hapana, kwa sababu maneno matupu hapana, lazima nionyeshe ushahidi. Sasa nimegundua kwamba Mama Dangote ukiingia katika ukurasa wake wa Instagram, tunaona ukiandika Uncle Shamte unaona pale hayupo, manake tayari ashamblock. Lakini nikaamua niingie katika ukurasa wa Uncle Shamte mwenyewe, nikagundua kabisa kwamba bado amemfollow Mama Dangote Dr. Sandra. Sasa haijajulikana ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka wawili hawa waweze kutengana, lakini inasemekana kwamba bwana kuna skendo ambayo inamuhusu Uncle Shamte. Inasemekana kwamba bwana kuna mwanamke ambaye anatoka naye kimahusiano. Unajua wengi wanafahamu kabisa kwamba Mama Dangote ni mama wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo huu upepo unamfanya hata wanawake wengine kuweza kumlaghai Uncle Shamte na kuweza kuisahau ndoa yake. Japo hawajafunga ndoa, lakini ni watu wanaopendana sana, walikuwa wanapendana sana, na pia kama unavyojua binadamu hawezi kukaa hivi bila kupata faraja. Kwa hiyo faraja ya Mama Dangote ilikuwa ni Uncle Shamte, lakini pia tunaona wengine wakasema kabisa kwamba labda Uncle Shamte katafuta pesa, kaenda pale kutafuta mali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa imeweza kupelekea ugomvi mzito, lakini pia inasemekana kwamba kuna majanga ambayo yameweza kumkuta Uncle Shamte. Kuna majanga ambayo yameweza kumkuta Uncle Shamte, na majanga hayo yamefanya mpaka familia yenyewe iweze kukasirika. Unaona? Kwa hiyo kwa sasa hivi labda niweze kuishia hapo kusema kwamba Mama Dangote ameamua kumweka pembeni Uncle Shamte kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea kwenye familia. Kama unavyojua Mama Dangote ni mtu ambaye yuko straight forward, yani mtu aliyenyooka, hapendi mambo mengi mengi, afu pia ni mtu mzima. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ameviona kwa Uncle Shamte, ameona hapana isiwe kesi. Lakini huwezi jua, labda pengine unafanya hivi kwa ajili ya kiki, kwa sababu tunajua Diamond amesema ata trend kuanzia Julai mpaka Januari. Kwa hiyo sasa hivi inaonekana Mama Dangote naye pia kaamua kudondosha dongo hilo, kwa sababu hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba labda wameachana, lakini kwa hii inaonekana ni skendo kubwa, kwa sababu pengine labda tutakuwa wamefumaniana, na pia tunaona mtu mpaka kuja kumblock mpenzi wako, hii inaashiria kabisa kwamba hamna maelewano mazuri. Na kwa kitambo kirefu tunaona hata walipokuja watoto Diamond, tunaona hakuna ule muungano kama zamani. Tunaona Uncle Shamte yuko pembeni, Mama Dangote ndo anapiga picha sana, lakini tunaona ni kama Uncle Shamte hayupo katika hizo picha, na hii inaashiria kwamba familia imemtenga. Sasa sijui itakuwaje, kwa sababu Uncle Shamte bila Mama Dangote mambo hayaendi. Sasa kwa familia kumweka pembeni, inawezekana pengine labda kuna jambo ambalo pengine linaendelea, lakini tunaona ni muda mrefu sana wamekaa pamoja bila kugombana, bila kukwaruzana, na wengi wanategemea au pengine akina Diamond kuchukua mfano kwa wazazi hawa, lakini sasa mpaka baba na mama wanaachana ni kitu ambacho kinawafanya na nyinyi pia kushangaa kwamba kumbe sio sisi tu, mpaka wazazi wetu pia hawajatulia, au sio? Kwa maana yake ni kwamba hii inaashiria kabisa kwamba mapenzi hayana mwenyewe, au sio? Unaweza ukapenda usipopendwa, mwisho wa siku yakakukuta mazito. Sasa inasemekana kwamba hata Esma naye pia inasemekana kwamba baada tu ya kuweza kutoka kimahusiano na Harmonize ni kitu ambacho kilimfanya mpaka familia nzima kuweza kumtenga, na inaonyesha kabisa kwamba amewakosea sana. Kwa hiyo wale maadui zao pia wao ndio wanaenda kuzungumza nao, ni kitu ambacho ni kibaya. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu.
ndani ya Mkubwa Media.